Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawm ad-din. Amma ba'd. Ikhwati al-kiram, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoruhusiwa kuwa leo tutakuwa na maudhu yanayofungamana vipi Muislamu anaweza kupata ujira badala ya ibada ya haji, yani aweze kupata ujira angalau na yeye unaweza kulingana na yule aliyebahatika kwenda haji. Kuna a'malu yasira ta'dilu ajra wa thawab al-hajj. Ulama wametueleza baadhi ya mambo ambayo mepesi sana, kila mmoja wetu hayamshindi, anayafanya rahisi sana, lakini mambo haya ujira wake unalingana na thawabu za haji. Kwanza, an-niyatu sadiqa, ni mtu siku zote kuwa na nia, nia nzuri, nia na amali ambayo ina ujira mkubwa. Kwa nia nzuri tablughu manazilahum wa ujurahum biidhnillahi ta'ala, unaweza kufika daraja zao na ukapata ujira wa wale wanaoyafanya mambo makubwa. Ushahidi katika Sahihi Muslim imekuja hadithi ya Sahal bin Hunayf radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man sa'ala Allah ta'ala ash-shahadata bisidqin ballaghahu manazil ash-shuhada wa in mata ala firashihi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sa'ala Allah ta'ala, yoyote atakayemuomba Mwenyezi Mungu ashahadata bisidqin, akamuomba kufa shahidi, apate kifo kama wanavyokufa mashahidi kwa ukweli ndani ya moyo wake. Mtume anasema ballaghahu Allahu manazila shuhada, Allah subhanahu wa ta'ala atamfikisha daraja za wale waliokufa mashahidi, wa in mata ala firashihi, hata akifa kitandani kwake, yani atakufa kitandani, lakini ujira atakaopewa na daraja yake ni sawa na wale waliokufa mashahidi katika vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anarudi kutoka Ghazwat Tabuk, wadana min al-Madina, na amefika karibu kuingia Madina, qal inna bil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum. Mtume akawageukia masahaba akawaambia, habari iliyopo ni kwamba hapa Madina la rijalan, kuna watu tuliwaacha majumbani mwao, wamebaki na wake zao na watoto wao, wengine wanafanya biashara zao na shughuli zao, lakini ajabu, masirtum masira, nyinyi hamwezi kutembea mwendo mrefu, mumechoka kabisa. Wala qata'tum wadiyan, au mukakata wangwa Tabuk kwa sababu ya udhuru, ima maradhi au mtu ametoa amekosa mchango wa kutoa kujiunga na jeshi, lakini nia zao zilikuwa safi kwamba waende Tabuk. Kwa sababu ya nia zao Allah subhanahu wa ta'ala anawajumlisha na nyinyi. Kwa hivyo hawa wanapata ujira wa jihad fi sabilillah na wako majumbani. Hadithi ya Abi Kabsha al-Ansari, Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza watu wanne. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye yeye amepewa mali, Mwenyezi Mungu ikawa hakumpa ilmu juu ya kutumia mali yake, yatakhabatu fi malihi, anajifanyia mambo tu katika mali yake, hachagui hili ni zuri au baya. Mwingine yeye hana mali, lakini alipendezwa na maisha ya yule bwana na mambo anayoyafanya, akawa anazungumza na nafsi yake, lau anna Allah razaqani malan amiltu kama ya'mal, lau na mimi Mwenyezi Mungu amenijalia niwe tajiri ningefanya kama hivi huyu bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fahuwa biniyatihi, huyu bwana ataandikiwa kwa ile nia yake, wa huma fil wizri sawa, na madhambi wanakuwa sawa, kwa sababu ya nia yake. Anatamani kwamba lau angekuwa na utajiri na mali kama yule bwana anafanya mambo maovu, na yeye angefanya vile. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano wa mtu aliyepewa mali na ile mali akawa anayatumia katika njia nzuri, anatoa katika njia ya Allah, anafanya mambo ya kheri. Abdun razaqahu Allahu ilman wa lam yarzuqhu malan, alafu mwingine Mwenyezi Mungu amempa ilmu lakini hakumpa mali, ikawa yeye anajua ni njia gani zatikana ya kuitumia ile mali. Mtu akiwa na mali atakana afanye vipi? Fahuwa sadiqun niyya, yule bwana kwa nia yake nzuri, yaqul law anna liya malan la amiltu bi'amali fulani, anasema lau Mwenyezi Mungu na mimi angenipa mali basi ningefanya mambo ya kheri mazuri kama huyu anavyofanya. Fahuwa biniyati, Mtume anasema huyu atapata ujira na ile nia yake. Fa ajruhuma sawa, yule anayefanya na yeye ujira wake sawa. Mathalan amejenga msikiti, tunajua ujira wa msikiti, badala ya kujenga kuna thawabu zitaendelea wanaosali pale ndani, basi kuna mtu anapata hizo thawabu sawa na aliyejenga, sawa na wale wanaosali, kwa sababu ya nia yake. Kwa hivyo njia ya kwanza ni nia. Ndugu yangu Muislamu, ukiweka nia nzuri, unapomwona ndugu yako Mwenyezi Mungu amemjalia uwezo, amejitayarisha, amefunga safari mpaka haji, na wewe ukatamani lau Mwenyezi Mungu ananipa mali na mimi ningehiji kama huyu bwana, unapata thawabu na unakuwa sawa na yeye ujira, ya unapata ujira kama yeye. Alafu jambo lingine, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume anasema man salla al-fajr fi jama'ati thumma qa'ada yadhkuru Allah ta'ala hatta tatlu'a ash-shams, yule atakayejaliwa amesali jamaa alfajiri kisha akabaki pale pale aliposali akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka jua limechomoza. Thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili, salatu al-ishraq, kanat lahu kaajri hijjatin wa umratin. Mtume anasema huyu atapata ujira kama hija na umra, tammatin tammatin tammatin. Mtume alirudia mara tatu, sema hija na umra zilizotimia. Amesali sala ya alfajiri jamaa msikitini kwake, nyumbani kwake anapoishi, kisha baada ya kusali akabaki pale akafanya dhikri mpaka jua limeanza kuchomoza, akasali rakaa mbili, salatu al-ishraq. Jambo rahisi sana, kwa kutoka alfajiri mpaka ishraq ni kama pengine saa moja au saa kasoro. Ukae pale uliposali ufanye dhikri la mpaka ule muda ufikie wa ishraq, usali rakaa mbili, thawabu ulizozikusanya ni sawa Hija na umra. Kaajri, Mtume anafananisha kama mfano wa aliyefanya hija na umra, tena zilizo kamili zimetimia. Alafu lingine, alhudhuru ila almasajid, alkhuruj ila almasajid mutatahiran ila salati almaktuba, ni mtu ambaye anatoka nyumbani kwake kwenda msikitini, lakini tayari amechukua udhu wake sala ya faradhi. Abu Daud katika sunan yake ametaja hadithi ya Abi Umama anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema man kharaja min baitihi mutatahhiran, atakayetoka nyumbani kwake amechukua udhu, ila salati maktubatin, anakwenda kusali sala ya faradhi, fa ajruhu ka ajri alhaji almuhrim, ujira wake huyu ni sawa na aliyehirimia hija, sawa na mtu ambaye amevaa ihram zake yuko kwenye ibada ya hija, ametoka nyumbani na udhu wake, anakwenda msikitini jamaa, akiwa tayari ana udhu wake. Hilo limetosha, ni jambo kubwa sana. Mtume anasema unapata ujira kama huo. Sasa piga mfano sala tano, unakuja ukiwa hali hiyo kila siku, umri utakojaliwa kuishi. Alafu jambo lingine, alhudhuru ila almasajid, alkhuruj ila almasajid lihudhur majlis alilm, ni mtu anatoka nyumbani kuja msikitini, lengo kuhudhuria kikao cha ilmu, anakuja kukaa ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, asikize maneno ya ilmu, ima kitabu cha Mwenyezi Mungu au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au mafunzo ya wanazuoni. Hadithi ya Abi Umama radhiallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema man kharaja man ghada ila almasjidi, yule atakayetoka kwenda msikitini, la yuridu illa an yataallama khairan, hana lengo lingine ni kwenda kujifunza khairi, kujifunza mambo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, au yuallimahu, au anakwenda kuwafundisha watu khairi. Yani ima yeye anakuja asikize ajifunze, ama anakuja yeye kuwafunza wengine. Kana lahu kaajri alhaji tamman hajjatu, anapata ujira sawa na mtu ambaye amehiji hija iliyo kamili. Hizi ni thawabu tunazipata rahisi. Tuchukulie mfano kama hivi, umekuja nia yako kusali salatu al-isha, lakini ukae kikao cha ilmu kama hivi tumekaa, ule ujira unapata ni sawa na haji ambaye hija yake imetimia. Alafu hadithi ya mwisho tumalize kikao chetu ni hadithi imo ndani ya Sahihi al-Bukhari, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala radhiyallahu anhu jaa al-fuqara ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira anasema walikuja wale mafakiri maskini katika masahaba, na wengi wao walikuwa katika muhajirin, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu dhahaba ahlu ad-duthuri min al-amwali bid-darajat al-ula wan-na'im al-muqim, wale wenye mali wenye utajiri akhira wamekwenda na nafasi zote kubwa kubwa, wamechukua ghorofa za juu kwenye pepo, zile nafasi nzuri nzuri ni zao. Wakaeleza sababu, wanasema yusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyosali, tunasali na wao. Wayasumuna kama nasumu, na ikiwa ni Ramadhani wanafunga na sisi sawa. Walahum fadlun min amwali, lakini wao wamejaliwa wana utajiri, wana mali. Yahujuna biha wa ya'tamirun, kwa sababu wana mali wanafanya hija na mali yao, wanafanya umra. Wayujahiduna wa yatasaddaqun, wanakwenda jihadi na mali zao, kisha wanatoa na sadaka. Ni kama wanalalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sisi ya Rasulullah, pepo yetu itakuwa ya chini sana, hawa watu wametuzidi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawajibu akawaambia, ala uhadithukum in akhadtum adraktum man sabaqakum, muko tayari mimi niwaambie maneno siri niwape, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anataka kuwapa siri hawa masahaba ambao ni maskini, hawana uwezo wa hija, hawana uwezo wa umra, hawana uwezo wa kutoa zaka, hawana uwezo wa kwenda haja ya jihad, hawana uwezo wa kutoa sadaka, lakini wanaweza pata hizo thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, tusabbihuna wa tahmaduna wa tukabbirun khalfa kulli salatin 33. Kawaambia nyinyi mkitaka kuwapata hawa, kila mkimaliza sala, kila sala ya faradhi maliza, semeni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara 33. Ikhwatu alkiram, hili ni jambo rahisi sana, hata mwanadamu hawezi dhania maskini. Useme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allah, subhanallah mara 33 kama tunavyojua, baada ya kila sala ujira wako unaopata, wapata ujira sawa aliyetekeleza haji, aliyefanya umra, aliyetoa zaka, aliyekwenda jihad, aliyetoa sadaka, unafanana na hao watu. Kwa hivyo hizi ni nafasi, ndugu zangu Waislamu, sisi ambao hatujaliwa, hatuna mali ya kwenda hija, twaweza kuplace yani ile nafasi imetupita, tukatumia hizi chance, na mambo mepesi sana yote, hakuna jambo gumu, utumie muda wako tu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha.